Iko inazungumza ya kwamba huyu Paulo walipoona kwamba ni mtu mwenye haki, ndio wakasema kumbe haki haiache watoto wa nani? Wa Mungu. Hata unaishi ndani ya mateso, wewe uko mwenye haki. Hata upite mu maprobleme, wewe uko mwenye haki. Hata watu wakuchukie na wakukatae, wewe uko mwenye haki. Hata jamaa ulipozaliwa ndani ni ya maskini, lakini ujielewe kwamba sisi ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma kitabu cha Habakuki sura 2 mstari wake wa 4, tusikie nasema nini. Kwa wale ambao wako wanatusomewa, wale ambao wako wanatufuata, tuko tunazungumza ya kwamba haki haimwache mtumishi wa Mungu. Haki haimwache. Nataka kusema hivi, unaweza kuwa umekuwa mlevi, unaweza kuwa umekuwa msharati, unaweza kuwa hata umekataa tena kazi ya Mungu. Lakini kama Mungu alikuwa alishaka kupwente, wewe haki haitakuacha, itakutafuta mpaka inakuleta mbele za Mungu pia. Ndio maana huko unakutana walozi wanatubu dhambi zao. Hapa sasa Biblia kwa wale ambao wako wanafuata somo letu vizuri, hapa kwa ile 28 sura yake ile ya kwanza, kwa hapa hapa kwenye tuko tu kwa ile Matendo ya Mitume. Njoo Biblia inaambia watu wale ambao ni wachawi na walozi, inawaita ni washenzi, inawaita ni waguruma, bashenzi. Ndio vile nasema washenzi walifanya mbinu zao za kutumaliza. Najua kama uko mchawi, Biblia iko inakuita mshenzi. Kama uko mlozi, Biblia inakuita mshenzi. Maana hawa walipogunjia nyoka kwenye kuni, ndani ya kuni waliwazia kwamba Paulo atakufa. Njoo huko nasikia anasema, aseme walifikiri itamuuma na itakapomuluma atakufa ghafla. Kuna masumu ambazo wako wanatupa, wanawazia tutakufa ghafla, lakini hatutakufa ghafla. Wachawi wangapi wanakuloga, wanakuchawika, na walozi wangapi wanakuloga, lakini Mungu anakuepusha. Na wangapi wanakula. Ndio maana Biblia iko inazungumza ndani ya kitabu cha Marko ile 16 mstari wake ule wa 16. Ukisoma pale Biblia iko inasema tutakunywa sumu wala sumu haitafanya nini? Haitatuzuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakanyanga nyoka na inge wala hazitafanya nini? Haitatuluma. Na ndiyo maana tuna maadui ni wengi wanataka ukufe, lakini hautakufa, utaishi. Ndio vile Daudi anasema na waimbaji wako wanasema sitakufa nitaishi mpaka nitashuhudia matendo makubwa Mungu atakapotenda, na maadui zangu nao watashuhudia. Haleluya. Kwa hivi washenzi walifanya mbinu zote ili wamwangamize Paulo, lakini hawakumuweza. Hakuna adui atakaye kukuweza. Wewe ni mtoto mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna atakaye kukuweza, na adui wako hatakuweza, shetani hatakuweza. Wewe ni mwenye haki. Wewe ni mtu umechaguliwa na Mungu. Wewe umeitwa kuwa mtumishi. Wewe umeitwa kuwa mjakazi. Wewe umeitwa kuwa mtu wa kutumikia Mungu. Wewe umeitwa kuwa Mkristo. Wewe utaishi katika haki ya Kristo. Hautaishi masemi yenyewe watu wako wanasema no. Hautaishi vile waadui wanataka uishi, hapana. Hautaishi, hautakuwa. You will not be what your enemy needs you to be, but you will be what God wants you to be. Praise Jesus. Hallelujah. You will be what God wants you to be. You will not be what your enemy wants you to be. No. Hallelujah. Na ndiyo maana wewe ni mwenye haki. Hata unapita ndani ya probleme, haki haitakuacha, hapana. Habakuki sura 2 mstari wake wa 4 inasema, Habakuki, chapter 2 Verse 4. What it says, tunasoma kwa Kiswahili. Habakuki sura 2. I repeat this, Habakkuk chapter 2 verse 4. I repeat this in English so you can read where you are following us online or wherever. So inasema hivi, mbili yake Habakuki sura yake ya 4 inasema hivi: tazama nafsi yake imejivuna, haina haki ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki ataishi kwa ile imani. Ninataka kukuambia kwamba wewe ni mwenye haki. Hata watu waseme wewe hauna haki, wewe ni mwenye haki katika ufalme wa mbingu. Mbingu ni ya baba yako. Ukiamini Yesu Kristo umekuwa mwenye haki. Ukitubu dhambi na kuhasahau na kuenda na kutembea katika mapenzi ya Mungu, wewe ni mwenye haki. Mtu asikudanganye ya kwamba wewe utakufa vile ulivyo. Mtu asikudanganye ya kwamba hautaenda mbinguni. Mtu asikudanganye, no. Mtu mwenye iko anakudanganya ni yule mwenye iko anakuhubiri ya kwamba ukifanya bulozi, ukiloga mtu ni sawa, ukiua mtu ni sawa, ukisharati na kuzini ni sawa. Ule mtu iko anawalala kumacho. Huyu mtu hakuambia ukweli ya neno. Huyu mtu hata kupeleka fasi. Huyu mtu atakufungia baraka. Maana Biblia iko inasema ndani ya kitabu kya Yohana. Biblia iko inazungumza mkitabu kya Yohana ya kwamba mkijua ukweli na kweli itawaweka huru, wala hamutakuwa wa stupid, hamutakuwa wajinga. Mjinga ni mtu unayoa ujinga kama ni kitu kibaya. Ujinga ni kitu kibaya sana. Ujinga inaweza kusababisha unaanguka ndani ya ajali. Ujinga inaweza kusababisha unamtukana mwenye hauwezi ukamtukana. Ujinga inaweza kusababisha unapoteza baraka zako. Ujinga inaweza kusababisha unakana mama na baba sababu ya ujinga. Ujinga inaweza sababisha unapoteza haki yako sababu ya ujinga. Unapoteza haki yako. You lose your right because you are stupid. So I want to update you guys. Don't be stupid, because if you are stupid, it can let you be stolen your rightness. Katika ile ujinga inatuma unapoteza haki yako. Kwa hivyo watoto wa Mungu, tusikuwe wajinga, tusibakie muujinga. Tujue neno la Mungu, tujue Mungu anataka nini. Ujue kwamba uko na haki ya kuishi, ujue kwamba uko na haki ya kutembea, uko na haki ya kutembeza gari nzuri, uko na haki ya kuoa mwanamke mzuri, uko na haki ya kuolewa na bwana mzuri, uko na haki ya kupata kazi mzuri, uko na haki ya kusoma vizuri, uko na haki ya kuomba Mungu vizuri, uko na haki ya kuabudu Mungu vizuri, uko na haki ya kutukuza Mungu mzuri. Kila mtu ana haki ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu wangu akubariki. Amen. Tunawashukuru.